Nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu hapa Wisley na Afya Bora, na leo ninataka nifundishe kwa kina kidogo tatizo la kuhisi ganzi pamoja na kuwaka moto sehemu mbalimbali za mwili, kwa sababu hii ni changamoto ambayo ina watu wengi, lakini hawajui ya kwamba sababu zake ni nini. Sasa sababu ya kwanza ambayo inaweza ikapelekea wewe upate ganzi lakini pia miguu kuwaka moto au sehemu mbalimbali za mwili ni kuwa na mafuta mengi kwenye mishipa ya damu ambayo kitaalam tunaita cholesterol au kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukasema lehemu. Mtu akiwa na mafuta mengi kwenye mishipa ya damu, moyo unaposukuma damu, damu inashindwa kuzunguka vizuri, hakui na ile free blood circulation. Kwa hiyo damu ikishindwa kuzunguka vizuri, unakuta sehemu mbalimbali sasa za mwili zitakuwa zinakufa ganzi, lakini pia zitakuwa zinawaka moto. Lakini sababu ya pili ni diabetic, ambayo hili ni tatizo la kisukari, na haijalishi ya kwamba iwe ni diabetic type 1 au diabetic type 2, kwa sababu mtu anapokuwa na sukari damu huwa inaganda, na unakuta kwamba damu inapoganda tayari ule mzunguko unakuwa hafifu, na unapokuwa hafifu tayari miguu itakuwa inakufa ganzi, itawaka moto sehemu mbalimbali za mwili. Lakini kitu cha tatu ni mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha uric acid kwenye mfumo wa damu, kwa sababu mtu anapokuwa na kiwango kikubwa cha uric acid inapelekea damu kuwa nzito, yaani damu haiwi nyepesi. Kwa hiyo kwa sababu damu haiwi nyepesi, damu inashindwa kuzunguka vizuri kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo unakuta kwamba ile flow ya damu inakuwa dhoofu, na unakuta hali ikiwa hivyo tayari mtu sehemu mbalimbali za mwili zitakuwa zinakufa ganzi, lakini atakuwa pia anapata moto sehemu mbalimbali ambayo ni burning sensation. Lakini cha nne, japo sio mwisho kwa umuhimu, ni mtu anapokuwa na matatizo ya mifupa kusagana. Nimeshaeleza sana haya mambo ya kwamba mifupa inaposagana inakandamiza ile mishipa ya damu, kwa hiyo ule mzunguko wa damu unakuwa hafifu. Sasa swali la muhimu, ikiwa mtu atakuwa na mzunguko wa damu hafifu, madhara gani ambayo anaweza kuyapata? Hilo ni jambo la muhimu sana kulijua. Moja, damu itakuwa haifiki vizuri kwenye ubongo. Kwa hiyo mtu atakuwa na changamoto kitaalamu inaitwa Alzheimer's disease, ambayo ni tatizo la kisahaulifu. Damu itakuwa haifiki vizuri kwenye macho, kwa hiyo huyu mtu atakuwa na uoni hafifu. Damu itakuwa haifiki vizuri kwenye macho, huyu mtu atakuwa hasikii vizuri. Huyu mtu anakuwa na changamoto ambayo anakuambia masikio yanapiga kelele, kwa sababu unakuta kwamba damu haifiki vizuri. Lakini damu isipofika vizuri sehemu mbalimbali za mwili, hasa kama inatokana na kisukari, unakuta kwamba ile sehemu ikatokea ikawa na kidonda hakiponi, kwa sababu damu haifiki pale. Kwa hiyo ile sehemu inakuwa imekufa, ijapokuwa bado ungali hai. Kwa sababu moja ya changamoto ambazo zipo kwenye mfumo wa damu kwamba mtu anapokuwa nazo zinaua ogani moja moja. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu kwa watu wa jinsia ya kiume, damu isipoingia vizuri kwenye mfumo wa uzazi, unakuta kwamba uwezo wa ile ogani kufunction unakuwa dhaifu, kwa sababu damu haingii vizuri. Kumbuka nimeshasema ili ogani yote ya mwili ifanye kazi lazima iwe inapokea damu vizuri. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni kwamba ikiwa moyo unasukuma damu alafu damu haiendi vizuri, basi inakuwa ni rahisi sana mtu kuwa na matatizo ya heart attacks ambayo ni magonjwa ya moyo. Ni rahisi kuambia mtu wa kwamba moyo umetanuka ambayo ni heart enlargement. Ni rahisi mtu kuambiwa ya kwamba ana mafuta mengi kwenye mishipa ya damu, kwa hiyo mishipa ya moyo imeziba, vitu ambavyo vinakuwa ni hatari. Kwa sababu hili pia niliseme jamani, mishipa ya moyo ikiziba, uchunguzi ya kwamba mishipa ya moyo imeziba ni shilingi milioni 2. Kuwekewa zile stent machine, zile mashine za kuzibua ni shilingi bilioni 6, jumla ni shilingi milioni 8. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinahitaji umakini. Sasa hoja ya mwisho niseme ambayo ni ya muhimu kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anatusikiliza ni kwamba kitu gani kifanyike ili watu wasiwe na matatizo katika mfumo wa damu. Jambo la kwanza, kupunguza matumizi ya chumvi, hasa chumvi ya mezani, na shauri chumvi iwekwe jikoni. Lakini jambo la pili ni kupunguza matumizi ya vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha sukari. Lakini jambo la tatu ni kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yanapunguza calories na kuchoma mafuta katika sehemu mbalimbali za mwili, kwa hiyo unakuta inasaidia. Lakini kitu kingine ni kupunguza matumizi ya nyama. Punguza matumizi ya nyama, hasa nyama nyekundu, kwa sababu nilishasema kwamba inaongeza kiwango cha uric acid. Punguza matumizi ya vyakula vinavyotokana na ngano iliyokobolewa kama vile mikate, kama vile maandazi. Vitu vya namna hiyo vinapofanyika vinasaidia.
Kitu kingine ambacho ni cha muhimu, kama una changamoto ya mifupa na viungo, hakikisha ya kwamba changamoto hiyo unaiondoa. Kwa ufupi, mambo hayo yanapofanyika yanasaidia walau kuregulate watu wasiwe na changamoto katika mfumo wa damu. Ikiwa una changamoto yoyote kati ya hizo ambazo nimezitaja hapo, namba yangu imeandikwa kwenye caption ya video hii, lakini pia kwenye video hii nipigie simu, nitakushauri njia za kitaalamu ambazo zinaweza kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Mimi ni Wisley Sadick.